Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Una roho ya kulala,
You have a spirit of slumber.
una roho ya kukataliwa,
You have a spirit of rejection.
roho ya madeni.
The spirit of debt.
Tunahesabu roho ya tatu hiyo Omari, si ndivyo?
That's the third spirit.
Wengine wana roho ya kukataliwa na wachumba, yaani mtu anasema haukataliwi wako bado, roho ya nne hiyo.
That's another spirit of rejection by fiancés.
Na roho ya kuanza lakini simalizi,
I have a spirit of starting and not finishing.
hizo ni za huko.
That's there.
Tukija kanisani sasa, roho ya kutokuomba, roho ya kutokusoma neno,
When we come to church, we have a spirit of no prayer, the spirit of not reading the word of God, the spirit of not of coming late, the spirit of not giving.
roho ya kuchelewa kuja kanisani, roho ya kutokutoa. Hizo ni roho tano za kanisani. Tuna roho tano,
In church, you have 5 spirits.
nyumbani una roho tano, hizo ni roho 10.
At home, you have 5 spirits. You have 10 spirits.
Ukilala utaamka.
When you sleep, will you wake up?
Dada Ruthi, hizo roho zote ukiwa nazo
If you have all those spirits with you.
sijaweka kazini, hizo ni neighborhood na kanisani.
I haven't put the spirits that those are neighborhood spirits and their church spirit.
Kazini nako wanakutafuta,
Your work is also looking for you.
roho ya kutafutwa, roho ya bosi kukuchukia.
The spirit of your boss hating you.
Ukiweka zote ni 12 spirit.
Now, those are 12 spirits.
Sasa Papa Damas, hizo roho 12 ukilala utaamka na utaamka.
If you sleep with all the spirits, will you wake up?
Hapo sijaweka mama yangu Mama Gisele, hapo tuweka roho za Afrika.
We have not included the spirits that are back home.
Ni roho za kanisani
We are talking about the spirits in church, where we live here in Columbus and at work.
tunakoishi hapa pa Columbus na kazini. Sasa tukienda kwenye familia ya Afrika ndo hatari sasa, roho za mababu.
We know they also have spirits of ancestors.
Kuna roho za mababu zinafuatilia.
You see the spirit of ancestors that are following.
Nimelala usiku nimeona tate ananifuata.
You sleep at night, you see your grandfather following you.
Afrika tunapata roho 6
Africa, we have 6 spirits, plus 12 spirits here.
plus 12 spirits za Marekani. Hizo ni 17.
That's our 17 spirits.
Swali, utaolewa kweli?
Are you really going to get married?
Doreti, if we have 17 spirit, are you sure you can get married? Who will get married with 17 spirit?
If you have all the spirits dominating you, who will marry you?
Na watu wameaminishwa hivi vitu, dada yangu Jose, kwamba roho ya kupata mchumba una roho kukataliwa. Hakuna roho kukataliwa. Wewe hoga, paka shadow kiasi, sio sana, tengeneza nywele vizuri, vaa kwa heshima, kuja kanisani, utapata mchumba wakati wa Bwana. Usianze kwenda una roho ya kukataliwa. Hakuna kitu kama hicho. Na watu wameaminishwa hivyo vitu, roho ya mababu imekufunga. Mtu akishakufa amekufa. Hakuna connection kati ya walio hai na waliolala. Ni Biblia. Na watu wameaminishwa hivyo vitu vya familia, sijui roho ya matate. Sasa 17 spirit, wewe mtu mmoja na roho moja, utaweza? Roho ya kukosa kazi. Kazi itapatikana tu. Kukosa kazi ni kitu cha kawaida duniani. Dada Alieti, kupitia matatizo, it is small problem, ni kitu cha hata Yesu alipitia matatizo. Aliona njaa akapata hasira, akalaani mti. Kwa hiyo Yesu na yeye ana roho ya hasira. Ni kitu cha kawaida tu, mama yangu mapambo. Unaweza kuwa na gari leo na kesho haipo. Sio ya kupoteza, it is normal life. Bwana sana. Na watu wameaminishwa hivyo vitu. Ndio maana watu wanataka kwenda kwa manabii wawatabirie. Unakwenda kwa nabii na kuambia mjomba wako ndio amekoroga, na unaamini. Ni roho tu chafu. Na ndugu yangu Kilwasha atahubiri next week hapa, wiki inayokuja italeta hizi roho hizi. Mahubiri haya yanasumbua watu sasa hivi. Kanisa itadumu kwenye neno, hakuna roho. Wakati wa kuolewa ukifika, hakuna anaweza kuzuia. Mungu awalinde.
When God's time comes, you will get married.
Mungu afungue macho.
May God open your eyes.
Adui ni shetani.
Our enemy is Satan.
Hauna roho ya kukataliwa.
You do not have a spirit of rejection.
Wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu.
You are blessed in the name of Jesus.
Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu.
You are conquerors in Jesus' name.
Na kwa wakati wa Bwana atakuinua tu.
And God's time, He will lift you up.
Hata kama mambo sio mazuri, Mungu yupo.
Even when things are not good, God is still there.
Anasema anatengeneza mlango ndani ya matatizo.
He says He makes a way where there are problems.
Hakuna roho.
There are no spirits.
Bwana asifiwe sana. Sisi ni washindi.
Praise God.
We are conquerors.
Zaidi ya kushinda katika Yesu.
More than conquerors in Jesus.
Hatuwezi kuwa tunakuja kanisani
We come to church.
na tunaamini hizo roho.
We cannot come to church and still believe in those spirits.
Sisi tumebarikiwa.
We are blessed.
Sema mimi nimebarikiwa.
You say, I'm blessed.
Familia yangu imebarikiwa.
My family is blessed.
Watoto wangu wamebarikiwa.
My children are blessed.
Mimi ni mshindi.
I am victorious.
Mimi ni kichwa.
I am ahead.
Mimi nina nguvu.
I am strong.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Shetani na majini na mapepo, kwa jina la Yesu ondoka.
That Satan and his and unclean spirits, in the name of Jesus, leave.
Kwa jina la Yesu toka.
In the name of Jesus, leave.
Kwa jina la Yesu ondoka.
Leave in the name of Jesus.
Mme wangu amebarikiwa.
My husband is blessed.
Mama yangu amebarikiwa.
My mom is blessed.
Dada zangu wamebarikiwa.
My sisters are blessed.
Kaka zangu wamebarikiwa.
My brothers are blessed.
Ndugu zangu Afrika wamebarikiwa.
My relatives in Africa are blessed.
Nyumba yetu Marekani imebarikiwa.
My house in America is blessed.
Kanisa langu limebarikiwa.
My church is blessed.
Mchungaji wangu amebarikiwa.
My pastor is blessed.
Watumishi kanisani wamebarikiwa.
The servants in church are blessed.
Mimi ni mshindi zaidi ya kushinda katika Kristo.
I am victorious. More than victorious in Jesus.
Haijalishi ni njaa, haijalishi ni nini, havitanitenga na upendo wa Mungu.
It doesn't matter whether I'm hungry. It doesn't matter whatever it is. It will not separate me with the love from the love of Christ.
Wamtumainio Bwana, sema wamtumainio Bwana ni mlima Sayuni, milele hawatikisiki.
Those who trust in God, those who trust in God are like Mount Zion forever. They will never